Ivan G na hii ni EM Online TV. Kama ilivyo ada ya EM Online TV, sisi na vijana, vijana na fursa na michongo mbalimbali ambayo inaweza kutusaidia sisi vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia itakayosaidia sisi vijana kutengeneza ajira binafsi na kuajiri watu wengine. Leo hii tumeweza kukutana na moja ya kijana mwenzetu ambaye anafanya vizuri sana na ameanza kusapoti harakati za vijana toka muda mrefu sana. Nakumbuka kipindi hicho naanza wazo la kuja na mradi wa EM Online TV pamoja na Young Dealer Group. Ni moja ya watu muhimu sana ambao nilitamani kukutana nao kunishika mkono ili niweze kufika, sababu amesapoti vikundi vingi sana na amekuja na miradi mingi sana ambayo ya kuwanufaisha vijana na watu wengine. Ni mheshimiwa diwani wa kata ya Luhana na pia ni mwanzilishi wa shirika la Padeco ambalo kwa mkoa wa Njombe limekuwa likifanya vizuri sana sana sana. Natamani leo tuweze kuyapata mengi na kumfahamu yeye kiundani, kwa nini ameamua kusapoti vijana na ni anasapoti katika engo gani na vitu vingine. Baba, karibu sana. Kwanza tungependa kufahamu Wilbard ni nani, maana Wilbard ni jina kubwa ambalo linafahamika ila wengi hawezi kufahamu mtu mwenyewe. Tungependa kufahamu Wilbard ni nani?
Nakushukuru. Wilbard, kama ulivyolitamka jina lenyewe, Mwinuka, ni mimi hapa. Ni Wilbard Mwinuka, diwani wa kata ya Luhana, lakini pia mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Padeco ambalo linafanya kazi za kijamii, kazi za kutoa huduma kwa wahitaji na kazi za kutoa huduma za miradi kwa wananchi katika vijiji mbalimbali na vikundi pia kama ulivyosema vya vijana na vikundi vya kina mama, kina baba na kadhalika. Lengo kubwa likiwa ni kujipatia maendeleo kiuchumi.
Asante sana. Nahisi ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho kwa mtu wa kawaida hawezi akaelewa, lakini ni watu wachache sana ambao wanakuwa na kufikiria, yani wanaishi kwa ajili ya watu wengine, wanafikiria kwamba nitafanyaje ili dunia iwe sehemu salama kwa kila mtu. Ningependa nifahamu kwanza kabla hatujaweza kuendelea, Wilbard kiundani ni nani kuhusiana na background ya elimu na vitu vingine, afu then tukitoka hapo tuje tupate idea hii Padeco ilianzia wapi mpaka ikaja Padeco na hii miradi mingine.
Asante. Kwa maana ya elimu mimi nina degree ya maendeleo ya jamii. Huenda degree hiyo ndio ambayo naitendea haki, lakini pia pamoja na hiyo nafikiri chachu hasa ya kuweza kufanya projects za kuweza kunufaisha jamii kiujumla, nilianza kuifanya kutokana na msukumo wa maisha yangu mwenyewe binafsi na mazingira yangu ya hapa nyumbani kwa maana ya kata Luhana, kijiji cha Luhana ambako nimetokea. Kwa mimi, kwa wale wanaonifahamu, mimi nimeishi maisha ya uyatima toka nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimekulia maisha hayo, nimesoma katika maisha ya uyatima ambayo huna mtu ambayo unaweza ukamuomba akusaidie kitu, kwa sababu wazazi huna na ndugu ulionao pia hawana uwezo mkubwa wa kuweza kukusupport. Kwa hiyo ni mtu ambaye toka nikiwa mdogo, nikiwa kwenye level ya shule ya msingi nilikuwa na mama, lakini alifariki nikiwa sekondari. Kwa hiyo nikaendelea, lakini mpaka nimefanikiwa kumaliza chuo kikuu. Kwa hiyo maisha ya namna ambayo mimi niliishi ndio yalinisukuma mimi nione sasa kuna uhitaji wa wale wenzangu ambao wamekulia maisha magumu kama mimi waweze kupata support. Ndipo nikaja na idea za kuanzisha shirika pamoja na mimi na wenzangu, lakini pia idea ya kuweza kusaidia vijana wenzangu, kusaidia wadogo zetu yatima na kadhalika na kadhalika, ambao pia tuna programu hiyo pia kwenye Padeco. Lakini pia muhimu zaidi kusaidia pia jamii yetu, kwa sababu mtu kupata elimu peke yake haitoshi. Bado wananchi wanahitaji maji, labda kwenye vijiji ambavyo kulikuwa hakuna kabisa maji ya bomba, wanahitaji wapate maji ya bomba. Kwa hiyo ukisema usomeshe vijana wa pale wataishia kuwa walimu. Nani ataleta mradi wa maji ili wakina mama waanze kuchota maji safi na salama karibu na majumbani? Kwa hiyo ilikuwa lazima pia niwe na projects nyingine tofauti tofauti ambazo nitamsaidia mama, nitamsaidia baba, nitamsaidia pia na mtoto katika eneo husika. Kwa hiyo niseme hivyo vitu viwili, kwa maana elimu yangu ya maendeleo ya jamii, lakini pia maisha yangu mimi katika hali ya uyatima na hali ya mazingira ya kiuchumi yaliyopo katika mazingira yanayoishi ya Luhana, ndio ulikuwa ni msukumo mkubwa wa mimi kuweza kuanzisha shirika na kuweza kuwa kati ya vijana ambao wanasupport maendeleo ya jamii, sio ya mtu mmoja binafsi.
Ni vizuri sana unavyoniambia kwamba Kitu ambacho kilikuinspire wewe au kilikuhamasisha kuja na hii project ni life story. Yani kweli ukiangalia katika ulimwengu wa saizi, vijana wana story nyingi sana ambazo zina maumivu na machozi makali sana ndani yake, ambazo hizo story unaweza ukazigeuza kuja kuwa ni successful story au moja ya project moja ambayo kubwa ambayo inaweza ikawa ni inspire. Na ukiangalia hizi big project, big idea zimeanza kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yanawakumba, then kutokana na hayo changamoto then wakaja na kuja na idea innovation ya idea kubwa sana ambazo mwisho siku zinakuja ku make wonders. So hicho kitu ambacho nimekipenda sana katika hiyo story fupi ulioweza kutusimulia. Lakini nilichokuwa napenda nifahamu katika kitu ambacho kinatukumba sisi vijana watu wa saizi, mtu saizi ukimwambia kwamba natakiwa labda unaweza ukaanzisha shirika au unaweza ukaanzisha mradi fulani au unaweza ukaanzisha biashara fulani, kitu kinachokuja kichwani kwake ni kwamba kitu kimoja, kwamba mindset kwamba sina capital, everything is need money. So nilikuwa nataka nifahamu kwako wewe uliweza kuutilize vipi au kutumia vipi fursa ya capital ambayo tunaweza tukasema ukiachana na hii capital ambayo ni pesa, labda capital ambazo zinatuzunguka kama rasilimali watu na vitu vingine ili kuanzisha shirika lako. Kwenye upande wa capital, shirika lako uliweza kulianzishaje kwa upande huo?
Asante. Mimi niseme vijana wanatakiwa kujua kwamba wao wenyewe, yeye mwenyewe, wewe mwenyewe na mimi mwenyewe ndo mtaji nambari moja. Kisha kuwa una afya, una elimu hata kama ni kidogo, hata kama huna, lakini una akili na una nguvu, unaweza ukaanzisha kitu chochote kile ambacho unaweza ukakiotea ndoto. Kwa hiyo mimi binafsi, kwa maana namna nilivyoanza shirika la Padeco, actual mimi kwanza nilianza kuandika katiba ya Padeco nikiwa mwaka wa pili chuoni, mimi nasoma UDOM.
Sure. Ndio.
Kwa hiyo na nilipokuwa ninamaliza semista ya kwanza ya mwaka wa tatu, nilikuwa tayari nimesajili Padeco. Kwa hiyo nilikuwa nimeanzisha Padeco nikiwa niko chuo, nikiwa ni mwanafunzi. Na kwa maana hiyo nilikuwa pia napata boom, si ndio? Ile boom ilinisaidia pia mimi kipindi kile kusajili, hauendi kwa afisa maendeleo ya jamii au msajili ambaye yuko halmashauri. Unatakiwa uende kwenye ofisi za wizara, kipindi kile ni Posta Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nasoma UDOM Dodoma. Kwa hiyo fedha yangu ya matumizi binafsi ambayo nilikuwa napewa kama sehemu ya mkopo, nilikuwa pia inanisaidia mimi kwenda wizarani, kupeleka katiba, kufanyia marekebisho, kurudi, kufanya yani shughuli zote za usajili nilizifanya katika mazingira hayo ya kutumia fedha ambayo ninayo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba nilihitaji labda niwe na capital, niwe na milioni au niwe na 500,000 kwa ajili ya kusajili. No, zile mia mia ambazo zilikuwa zinatakiwa kutumika kwa ajili ya mimi kula na kadhalika kujikimu, kwa sababu ile hela Yesu labda wanakupatia kwa ajili ya kujikimu, ndio ile niliyoitumia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sikuwa na mtaji per se, kwa maana ya kuwa na fedha nyingi za kuanzisha shirika, lakini mindset yangu peke yake, skills, si ndio, na ile hamu ya kufanya kitu ndio ilikuwa ni driver ya mimi kuweza kuanzisha shirika. Kwa hiyo nafikiri mtaji ni wewe mwenyewe, na mtaji ni akili yako na nguvu yako. Ukishakuwa una akili na una nguvu ya kuweza kufanya kitu, unafanya kitu. Mimi niliandika katiba, huhitaji kijana kama unataka kuanzisha shirika kumlipa mtu ili akuandikie katiba. Wewe mwenyewe mawazo yako ulionayo kwamba nataka nianzishe shirika na shirika nitakuwa na huyu na huyu na shirika nataka lifanye moja mbili tatu, unaviweka kwenye writing, ndio katiba inatokea. Kwa hiyo ninafikiri mitaji ni sisi wenyewe, ni uthubutu, ile uthubutu na determination kwamba nataka nifanye hiki kitu. Kutakuwa na failures. Mimi wakati naanzisha shirika, nilipomaliza sasa chuo tayari na shirika, ninarudi Njombe sasa, sina ofisi. Nilikuwa nafanya kazi nikiwa kwenye chumba kimoja ambacho. Kwa hiyo niseme mimi wakati niko chuo mwaka wa tatu, semesta ya kwanza nisajili shirika la Padeco kwa kutumia rasilimali nilizokuwa nazo za kujikimu, na nilipomaliza chuo kikuu kwa maana hiyo mwaka huo wa tatu, nilirudi Njombe nikiwa sina ofisi, sina kiti, sina meza, na nilianza kufanya kazi kwenye chumba changu kimoja ambacho hicho hicho nilikuwa nalala, kina kitanda, kina kasofa kadogo kukaa watu wawili, si ndio? Na jiko upande mwingine, si ndio? Lakini na kompyuta ambayo nilikuwa nafanyia kazi. Kwa hiyo hayo ndo mazingira ambayo mimi nilianza mwenyewe kuandika miradi, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshasomea maendeleo ya jamii, ilinipatia mimi nafasi sasa ya kujifunza sasa kuandika miradi, kwa sababu sikusomea kuandika miradi, ila nilisomea kuhudumia jamii kwenye eneo la maendeleo. Kwa hiyo nikajifunza pia kuandika miradi na nikaanza kuandika miradi ya kutuma kwa wafadhili.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza pia kupata watu ambao wako interested kuweza kusupport yale mawazo ambayo mimi nilikuwa nimewapatia na kuona haya mawazo ni kama yana mantiki, na tukaanza kufanya mradi mdogo wa kusaidia watoto yatima. Tukaja tukapata mradi wa mazingira wa kupanda miti, miti ya mbao, miti ya kutunza vyanzo vya maji na kadhalika. Huko ndo tulipoanzia. Baadaye tukaja kukutana na wafadhili wengine wakubwa. Wanapokuja unaambia bwana, nilianza na mradi huu na niliweza kuufikisha hapa. Anakuamini kwa sababu ulipewa kitu kidogo, ndio, na ukakifanya vizuri. Mwisho wa siku watu wanaendelea kukuamini kwenye kitu kikubwa, kwa sababu hamna mtu atakuamini kwenye kitu kikubwa kama hakuna kidogo ulichokifanya. Lakini pia hata kwenye kitu kidogo hamna atakaye kuamini unaweza kufanya kitu kidogo kama wewe mwenyewe hujaweza kuweka muda wako, kuweka dedication yako ya kutosha kwenye hicho kitu kidogo ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo mtu anaangalia kwanza nia yako wewe, na kama nia inakuwa ni thabiti, mtu atakusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri katika mazingira hayo unaweza ukajifunza kwamba nilianza katika namna ambayo ni mazingira ambayo kwa mtu mwingine ni kwamba asingeweza kufanya, lakini mimi nilithubutu, na nafikiri kila mtu ana uwezo wa kuthubutu. Watu wengi ambao wameweza kuthubutu kufanya vitu vikubwa, ninafikiri walianzia sehemu fulani ambako uwezekano wa kufanya vitu vikubwa ulikuwa haupo, lakini wakaufanya huo kutokuwepo kwa uwezekano kuwa uwezekano. Kwa hiyo story ya changamoto ikaja kuwa story ya mafanikio.
Shukuru sana ulivyokuwa unanielezea hapo kwenye kuanza na kiti na meza, afu then na miradi. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja niwahi kutana naye kutoka Spain, nikamwelezea changamoto nyingi sana nilizonazo kwenye mradi wangu wa EM onlinetv. Akaniambia tu concept moja kwamba always begin with ending mind but start with what you have. So story yako ulivyonisikilizisha ni kwamba ina reflect kila kitu, yani kwamba ulianza na ile mtizamo wako wa mwisho kabisa unakotaka kufika, lakini uliweza kuanza na kile ulicho nacho na mpaka leo uko hapa hivi. Yeah, lakini kitu kingine ambacho ninachopenda nifahamu, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kigumu kwa sisi vijana ambao tu sasa tumeamua kuthubutu na kuanza. Changamoto ya kwanza ni kuaminika, yani unaenda kwa mtu unampa mawazo makubwa, lakini akikuangalia huna pesa, sometimes hata na ulivyovaa inakuwa ni changamoto kidogo. Alafu kitu cha pili kwenye upande wa serikali, unavyoenda kutafuta vibali mbalimbali vya usajili na nini, inakuwa ni gumu sana. Sasa kwa mfano kama unakuwa huna mtu ambaye wa kuweza kushika mkono kwamba huyu kijana anaweza akafanya nini, akafanikiwa. Hii kwa upande wako wewe ilikuwaje katika sasa kwa upande wa serikali wa kuaminika na kupata hiyo connection hizo na za watu wengine?
Labda niseme unachokisema kweli na kila mtu kimemkuta. Hakuna mtu ambaye ana success story hajakutana na changamoto. Hiyo inakuwa sio success tena. Na mimi binafsi pia hilo lilinikuta wakati naenda kusajili shirika. Mimi nilitumia kama miezi 6 kusajili, na nilienda zaidi ya trip 5 kwenda kufuatia usajili. Kwa hiyo utapeleka katiba leo, atakwambia kuna marekebisho haya. Utakapoenda kurekebisha, utakapomletea anakupatia marekebisho mengine ambayo muda huo pia yalikuwepo angeweza kukupatia, hakukupatia. Kwa hiyo nafikiri changamoto hiyo ipo, na kwa saizi imerahisishwa zaidi. Saizi kusajili, unasajili, kuna mwongozo tayari umeshapewa. Wewe unajaza tu vitu vichache mle. Kwa hiyo nafikiri imerahisishwa. Lakini pia watu wanaosajili kwa mfano kwa upande wa mashirika wako huku wilayani, kwa ina maana kusajili saizi shirika ni kazi rahisi zaidi. Lakini bado kuna mwingine ana wazo la kusajili pia kampuni. Niseme tu kwamba changamoto haziwezi kukosekana, lakini penye nia pana njia. Ukikutana na changamoto, kama kweli una nia, lazima utakabiliana nayo, mwisho wa siku utafanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa mambo yao tu kwa kuwa wasumbufu, yaani kwamba hili nataka lifanyike na ni lazima lifanyike, pamoja na usumbufu anaoambiwa kwamba njoo kesho, si ni mtu kila siku anaenda. Mtu ana uwezo hata wa kwenda kumwomba msaada mtu nyumbani muda ambao sio kazi, ili mradi tu aweze kumsaidia na aweze kufanikiwa. Mwisho wa siku mtu anaona kama sasa huyu ameshakuwa msumbufu, hebu ngoja nimsaidie ili usumbufu ufanye uondoke. Kwa hiyo mimi nafikiri ni nia kwanza, na nia ambayo ni thabiti na kuweza kuipambania ile nia, na hakuna kitu ambacho kitashindikana. Hakunaga kitu ambacho kinashindikana chini ya jua.
Asante sana. Nahisi tumeweza kupata madini mengi sana ambayo kwa kijana yoyote ambaye alikuwa na moyo wa kufanya kitu au kuanzisha kitu, nadhani inaweza ikamuinspire na kuchukua maamuzi yale ambayo sahihi ambayo anaweza kumfikisha. Ingawa anaweza kawa maamuzi magumu muda mwingine, lakini mradi ya kufikisha pale unapotamani kufika. Lakini kwa kitu kingine sasa ambacho ningependa kufahamu, tungependa kufahamu miradi ambayo iliyoko ndani ya Padeco na wananchi wananufaikaje kutokana na miradi hiyo.
Ndio.
Miradi ambayo iko kwenye shirika la Padeco ni miradi mingi, na wananchi kwa maana ya upande wa mimi kama diwani wananufaikaje? Wananufaika wananchi wangu wa kata ya Ruwana, lakini pia wa maeneo mengine. Ikumbuke kwamba shirika letu limesajiliwa kwa mujibu wa sheria na linafanya kazi Tanzania bara, lakini kwetu sisi scope yetu ni mkoa wa Njombe. Kwa tunafanya kazi katika mkoa mzima, lakini hasa kwenye wilaya ya Ludewa. Na kwa maana wilaya ya Ludewa sasa sio kata ya Ruwana peke yake na maeneo mengine. Tuna miradi ya kusaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, mazingira hatarishi, kwa sababu kwa nature ya mazingira yetu mtu anaweza kuwa na wazazi wote wawili, lakini katika mazingira ambayo kiuchumi ni mazingira ambayo ni magumu. Tunawasupport. Kwa tunasupport wanafunzi kuanzia O level, tunasupport mpaka vyuo vikuu. Kwa tuna wanafunzi ambao tunawasaidia katika shule ya sekondari Ruwana, tuna wanafunzi tunawasaidia katika shule ya sekondari Mgunda, tuna wanafunzi tunawasaidia kutoka katika shule ya sekondari Katewaka, na tuna wanafunzi tunawasaidia pia kutoka katika shule ya sekondari Chief Kidulile au wa O level. Lakini kwa maana ya A level tuna wanafunzi katika shule mbalimbali katika nchi hii ambao wanatoka katika shule hizi ambazo nimezitaja, hasa shule hizi tatu, nimesahau nyingine pia Masimbwe pia tunawasupport wale O level. Kwa hiyo huo ni mradi mmoja wapo, na tuna wanafunzi wengi graduates zaidi, tuna graduates zaidi ya 100 ambao wamepita katika mikono yetu. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza nina wanafunzi ambao mimi nimeweza kuwasupport pamoja na wafadhili kutumia fedha za wafadhili wetu zaidi ya 100. Na kwa saizi tuna wanafunzi 45 wako vyuo vikuu. Tuna wanafunzi 30 wako A level pamoja na hawa ambao wameenda saizi. Na tuna wanafunzi zaidi ya 60 wako katika shule hizi za Masimbwe, Madunda, Luana na Ketewaka. Tuendelee kuwasaidia. Kwa aina ya pili ya miradi ambayo tunaifanya ni miradi ya utunzaji wa mazingira, ambapo tunashughulika na upandaji wa miti aina mbalimbali, lakini pia tunashughulika pia na upunguzaji wa ukataji wa miti ya asili au misitu ya asili. Kwenye upande wa upandaji wa miti tuna upandaji wa miti ambao ni exotic na upandaji wa miti ambao ni ya asili, ambao pia na matunda, lakini pia kuna utunzaji wa mazingira na ya utunzaji pia wa vyanzo vya maji. Kwenye miti ya matunda tuna encourage sana saa hizi kupanda miti ya matunda kwa sababu ni miti ambayo mtu akipanda ili aweze kupata faida na kupata mazao yake lazima autunze. Kwa ni mtu ambaye una guarantee kwamba mtu lazima atautunza kwa sababu ili apate faida lazima aendelee kuutunza ndipo apate matunda. Lakini pia aina ya pili ya miti ambayo tunagawa kwa maana ya miche kwa ajili ya kupanda ni miti ya mazingira ambayo yenyewe inasaidia kurutubisha ardhi, ni malisho pia ya mifugo, si ndio? Lakini pia inatumika kwa ajili ya matumizi ya kuni pia, kwa sababu sisi bado tulio wengi hasa kwa huku vijijini bado tunatumia nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo tunapanda pia miti ambayo pia itasaidia hapo baadaye kuweza kupata kuni badala ya kukata miti ya asili. Aina ya tatu ni miti ambayo tunapanda kwenye vyanzo vya maji ambayo inatunza unyevu unyevu. Hii ni aina pia mbalimbali ya miti ambayo tunaipanda, na tumekuwa na program ya upandaji wa miti toka mwaka 2014 ambako tulikuwa tunaotesha miche ya mbao lakini pia ya nguzo, na tukawa tunaigawa pia kwenye vijiji kwa ajili ya kupanda kwenye vyanzo vya maji. Lakini pia program pia ya mazingira tunayo pia ambayo kwenye mashule tunatoa majiko banifu na sanifu, kwa sababu ukumbuke kwenye shule zetu ndiko ambako ni walaji wakubwa zaidi wa kuni. Kama shule ina wanafunzi 500, 300 mpaka 1000, kuna baadhi ya shule zina wanafunzi wengi sana, ina maana huko ndiko kuni nyingi zaidi zinalika kwa mara moja. Kwa hiyo tumekuwa na program ambako tuna wafadhili ambao wameamua kuungana na sisi kwa ajili ya kupata majiko sanifu na banifu ambayo ni ya kisasa sana ambayo yanazalishwa Ubelgiji, na tunatoa kwenye zile shule ili kupunguza matumizi ya nishati. Kwa hiyo katika shule ambazo tumeweza kugawa na majiko ya namna hiyo, kuna Mundindi shule maalum, lakini pia kuna shule ya sekondari Ketewaka, kuna shule ya Nikopolis, kuna shule ya Mavala, kuna shule ya Ikovo ambayo iko Rudende, kuna shule pia ya Mavanga, na sasa hivi tuna shule chache ambazo tutaingia pia kwenye program mpya. Kuna shule ya Madunda pia tutapeleka majiko pale, kuna shule ya Masimbwe, Kuna shule ya Luana Sekondari, lakini pia kuna shule ya Mount Livingstone ambayo iko Nindi. Kwa hiyo shule hizo tumezipelekea majiko ili wapunguze ukataji wa miti ya asili. Lakini sio hivyo tu, tunapeleka pia na miche inaitwa Lusina ambayo yenyewe ni miti ambayo inakuwa kwa kasi, kwa haraka zaidi, na miti ambayo inafaa sana kwa matumizi ya kuni. Kwa hiyo tunapeleka miche 300 ili wapande kwenye wastani wa ekari 1 mpaka ekari 3, ili baadaye baada ya miaka 2 wanaanza sasa kuvuna kuni kutoka kwenye ile miti ambayo tuliwapatia miche, ili sio tu tupunguze matumizi ya kuni, lakini pia tusikate kabisa miti ya asili. Tukate miti ambayo tumeipanda. Kwa hiyo miti hii ambayo ameipanda Mwenyezi Mungu iendelee kutunza mazingira yetu. Lakini pia aina nyingine pia ya miradi ambayo sisi tunaifanya ni miradi ya maji. Tumefanya miradi ya maji katika maeneo tofauti tofauti. Tuliweza kufanya mradi wa maji Ugela na Muhimbili Lipangala mwaka 2015 mpaka 2016.
Ndio.
Tuliweza kufanya mradi wa maji kijiji cha Luvuyo kabla haujaja huu wa serikali wa saizi mwaka 2016 kuelekea mwaka 2017. Tumeweza kufanya mradi wa maji Njombe, mradi wa maji Luangu. Tumeweza kufanya pia mradi wa maji Kiumba tukishirikiana na Kanisa Katoliki kupitia ofisi ya NDO na Caritas. Lakini pia tulishirikiana na mashirika mengine, shirika la Mladea kufanya mradi wa maji Mahorongwa, tulishirikiana na shirika la Yorda kuleta mradi wa maji Muholo, tulishirikiana na shirika la Mladea kuleta mradi wa maji Ruana. Kwa hiyo katika miradi ya maji pia tumeendelea kushiriki na tunaendelea kushiriki. Sasa tuna maandiko kadhaa ambayo vijiji vimetuomba na sisi tumeshapeleka kwa mfadhili, wafadhili wanaendelea kuchakata. Kwa hiyo tukibahatika kupata mradi mwingine wa maji pia tutaleta pia tutajenga mradi wa maji. Na recently mwaka jana tulikuwa na wageni kutoka Marekani, ni wafadhili wapya tofauti ambao hatukuwahi kufanya nao miradi ya maji huko nyuma, wako interested kuweza kuwezesha mji wa Manda kuwa na maji ya kutosha. Maji wanayo, lakini gharama ambazo wanatumia kwa ajili ya kupampu, kwa sababu pampu inatumia pia umeme na kadhalika kadhalika, ni kubwa. Kwa hiyo tunataka tuone solution ambayo itasaidia wananchi wale wasiingie gharama kubwa kuchanga fedha kila siku, tuweke pampu ambayo itaendeshwa na sola. Lakini pia mwezi wa 5 niliweza kwenda na wafadhili wengine tofauti, wao wako interested, wanafanya kazi Handeni Tanga. Walikuwa wanatafuta shirika katika nchi yetu ambao wanaweza kufanya nao miradi ya maji. Wakatukuta sisi tulienda pia kujifunza huko Handeni, wanategemea pia kufanya mradi wa maji. Kwa hiyo katika miradi ya maji pia hapo tuko pia tunamsupport mama kumtua mama Mheshimiwa Rais kumtua mama ndoo kichwani. Lakini pia aina nyingine ya miradi ambayo tunaifanya ni miradi wezeshi ya ujasiriamali. Hii tunaifanya hasa kwenye vikundi. Hii tunasaidia vikundi kupata vifaa mbalimbali vya ufundi, kwa mfano ufundi seremala, ufundi magari, ufundi ushonaji kwa maana zile cherehani na kadhalika kadhalika. Wanapata hivi vifaa ili wale kama ni kikundi cha vijana, vijana waweze kupata vile vifaa, wafanyie shughuli zao, wajiingizie kipato. Kwa hiyo tunafanya hizo pia, lakini pia tumewezesha vikundi kadhaa kwenye ufugaji wa nyuki. Tumewezesha kwenye ufugaji wa nyuki kwa sababu tunajua ni eneo ambalo linatunza mazingira, lakini pia ni ujasiriamali ambako baada ya muda vikundi vile vinaweza vikalina asali na vikauza kujipatia kipato. Lakini pia tuna vikundi pia vya kina mama na tuna vikundi vingine ambavyo tumeendelea kuviombea, vikundi vya wazee. Kwa hiyo tuna vikundi pia ambavyo tunavisupport. Kuna vikundi mpaka pia vya ufugaji wa samaki. Kuna kikundi kiko Shauri Moyo kinaitwa Travis Fishland, lakini pia kuna kikundi cha Ludeo Architect pia walikuwa wanafuga samaki pia, wanafuga pia na nani na nyuki. Kwa hiyo ni kati ya vikundi vichache ambavyo pia tumeweza kuviwezesha na tunaendelea kuwezesha pia vikundi vingine kwenye mazingira, lakini kwenye ujasiriamali na kwenye ufundi. Na tulishagawa vifaa kadhaa kwenye vikundi tofauti tofauti. Na katika eneo hilo tunafanya pia kazi na Jimbo Katoliki kupitia ofisi ya Caritas na NDO ambako Father Mengedi Lugome ni mkurugenzi, na tunashirikiana vizuri sana. Kwa baadhi ya support tunapata huko, lakini pia support nyingine tunapata kutoka kwa wafadhili wetu kutoka Ujerumani ambao wale wanaweza kutoa pia mitaji na kadhalika kwa ajili ya kuwezesha vikundi hivi. Lakini pia eneo jingine ambalo pia tunalifanya, sisi tumeanzisha pia chuo cha ufundi pale Njombe. Chuo cha ufundi tumekianzisha kwa sababu nilishasema awali kwamba tuna miradi ya kusaidia watoto yatima katika eneo la elimu. Sasa tuna wengine ambao wakifika form 4 huwa matokeo yanakuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo ili tusiweze kumpoteza yule kijana na tusipoteze resources ambazo tumezitumia Kwenye kumsomesha form 1, form 2, form 3, form 4, tunawapeleka kwenye elimu ya ufundi. Wakipata elimu ya ufundi kwa mwaka mmoja au miaka 2, wanakuwa tayari wana skills for life ambao wanaweza kaenda mtaani wakajiajiri na wakaenda sehemu, kwa sababu tayari wana ujuzi, wakaajiriwa. Na sasa hizi tumeanzisha pia program ambayo tukana wale graduates wetu tunawapatia pia vifaa vya kuanza kuanzia kama mtaji. Kwa hiyo tuna eneo hilo pia tunalifanya, na pia kwenye eneo la elimu pia tumeweza pia kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mawengi tumeweza kujenga shule mpya inaitwa shule ya msingi Sambala. Wananchi walianza, walikuwa na majengo lakini yalikuwa hayajamaliziwa. Walipokuja kwetu sisi tukatafuta wafadhili, tukaweza kupata wafadhili ambao wakawa tayari kuweza kuwasupport. Tulianza na madarasa matatu, saizi wana madarasa saba, na shule ile imesajiliwa mwaka juzi na mwaka jana wametoa darasa saba ya kwanza. Kwa hiyo hayo ni mafanikio pia ya shirika la Padeco kwamba kuna shule mpya ambayo imeanzishwa ambayo kupitia Padeco iliweza kufadhiliwa na wanafunzi wako pale wanasoma. Walikuwa wanatembea kilomita 5, kilomita 7, umbali mrefu. Muda mwingine wanavuka mito ambao wakati wa mafuriko pia watoto wanahatarisha pia maisha. Kwa sisi kwa kushirikiana na wananchi na kushirikiana na wafadhili tumeweza kupunguza adha hiyo kwa watoto hao. Lakini pia elimu hilo pia la elimu pia tumeweza kujenga pia mabweni katika shule mbalimbali. Tumejenga mabweni mawili shule maalum Ndindi pale, kuna walemavu pale na kadhalika, wewe unafahamu ile shule.
Ndio.
Lakini pia shule ya sekondari Madunda tumejenga pia mabweni pia mawili. Shule ya sekondari pia nani Chifu Kidulile tumejenga pia mabweni mawili, nafikiri ilikuwa mwaka 2017 kama sijakosea. Ehe. Lakini pia Ketewaka sekondari tumejenga ukumbi pamoja na jiko, ukumbi wa chakula pamoja na jiko ambao wanatumia pia kama ukumbi pia kwenye mambo mbalimbali. Haujamalizwa, hatujafanya finishing, lakini at least tumejenga na tayari lile jengo linatumika. Kwa hiyo eneo hili pia la elimu tunalifanya pia.
Nashukuru sana kwa kupata maelezo briefly. Nilipokuwa naisikia Padeco na nikiona majengo, nilikuwa nahisi ni kitu kidogo sana, lakini sikujua kama mambo haya yote yanayoendelea in ground ambayo inabidi ulimwengu uweze kufanya nini kuyajua. Labda mwisho kabisa nilikuwa napenda nifahamu, ukipewa labda dakika 1 au dakika 2 za kumshauri yule kijana ambaye kwa sasa yuko chuoni, aidha mwaka wa kwanza au mwaka wa pili au mwaka wa tatu, ambaye anafikiria anaumizwa sana kichwa, nitafanya nini nikimaliza chuo, na kuzingatia swala zima la ajira imekuwa changamoto kidogo. Kwa ushauri gani unaweza ukampa?
Ushauri wa kwanza kwa maana ya kwa vijana hasa walioko shule wanatumia kumaliza au waliotoka kumaliza, mimi nafikiri kitu kikubwa ni courage, uthubutu. Hakuna kitu kikubwa zaidi kwenye maisha yako zaidi ya uthubutu, kwa sababu bila uthubutu hakuna kitu unaweza kukifanya. Bila uthubutu hakuna kitu kipya ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo uthubutu ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili determination. Unaweza ukawa na uthubutu lakini usiwe na, yani usijitoe ile kutoka ndani, kuwa na nia thabiti ya kuweza kufanya jambo. Kwa kitu cha pili nafikiri kuweka nia, lakini pia cha tatu kuifanyia kazi hiyo nia. Yaani unaweza kuweka nia na ukawa na dedication, lakini kuweka nguvu sasa kwenye ile dedication yako ikawa pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hivyo vitatu mtu akisha kuwa navyo, nafikiri hamna kitu ambacho kitamzuia yeye kuweza kufanikisha ndoto ambayo anayo au ndoto ambazo anazo katika maisha. Na jambo la pili labda niseme vijana waondoke kwenye mindset ya kumaliza chuo na kuja kuajiriwa, kwa sababu hiyo nafasi haipo tena kwenye ulimwengu wa sasa, na sio tu kwa Tanzania, lakini kiujumla ulimwengu wa saizi umeenda sana kwenye automation. Wenzetu kwa huko Ulaya ni kwamba ajira zimechukuliwa na robots. Kwetu huku japo hazijachukuliwa na robots, lakini tunazalisha graduates wengi zaidi kuliko uwezo, kuliko capacity ya market ambayo inawahitaji hao waliotoka vyuoni waliomaliza chuo. Kwa hiyo nafikiri waondoe kwanza ile mentality ya kwamba ninasoma ili niajiriwe, kwa sababu kusoma ili uajiriwe saizi kumeshapungua sana na hakupo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri wanaposoma wao wamejiandaa kisaikolojia kwamba ninasoma ili niweze kwenda kukifanyia hiki ninachokisoma katika moja, mbili, tatu, nne, tano. Mimi nimeona vijana ambao wameanza kwa kufundisha tuition na wamekuja kuanzisha shule za kwao. Kwa kuna watu wanamiliki shule lakini walianza kwa kumiliki chumba kimoja ambacho amekodi kwa ajili ya kufanyia tuition, na hana hela ya kukodia. Aliyowafundisha tuition, anapopata malipo ndipo alikuwa analipa nini? Kodi ya hilo jengo. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kinawezekana. Kwa bahati mbaya tuna vijana ambao wamesoma kilimo, wamesoma ufugaji na wanarudi nyumbani, mashamba yapo na mifugo pale kwa mzee wake kuna ng'ombe tano, kuna mbuzi wawili, lakini wameshindwa kuitumia taaluma yao. Kwa hiyo nafikiri vijana tunatakiwa tubadilike, tuendane na mazingira halisi yaliyopo sasa. Tutumie rasilimali zilizopo, resource ambazo ziko kwenye mikono yako, kwenye kichwa chako, kwenye mwili wako, kwa maana ya nguvu, ndizo hizo zinatakiwa kuwa mtaji nambari moja na sio fedha. Fedha nafikiri ni mtaji ambao unatakiwa kuja kuufanya kama mtaji wa kuongezea katika kile ambacho umesha kiinvest kwa kutumia nguvu zako wewe ambazo umeshaziweka pale. Kwa hiyo hasa hasa hayo nataka niwashauri vijana, lakini pia wasimsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu zote hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu na uhai na afya tulizo nazo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusiache kwenda kusali, tusiache kusali, tusali sana, kwa sababu bila kusali mambo mengi yanaweza yasiwezekana. Na sidhani kama ukimtanguliza Mungu na ukaweka juhudi kuna jambo ambalo halitawezekana. Sisi wachache au wengi ambao tumeweza kufanya vile vidogo ambavyo tumevifanya ni kwa sababu tuliamua kufanya, lakini pia tulimtanguliza Mwenyezi Mungu. Lakini pia sisi kimsingi hapa duniani Mungu wetu wa kwanza ni wazazi. Kwa hiyo tuheshimu wazazi, tuwafanye wajisikie vizuri kuwa na sisi kama watoto. Na wazazi wakituombea, mimi na imani vijana wote tutafanikiwa, na katika kila kitu ambacho tunakifanya tutakuwa tumepata mibaraka ya wazazi na Mwenyezi Mungu atatubariki, na mwisho wa siku tutaweza kufanikiwa. Tuweke tu moyo wa kufanya kile ambacho tunacho kwenye ndoto zetu. Asante sana.
Nashukuru sana. Kuna vitu vichache ambavyo nimetoka navyo kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza ni uthubutu, lakini uthubutu wenyewe pekee yake hautoshi. Ni kuonesha nia na hamu ya mafanikio katika kile unachoonyesha uthubutu na kutia nguvu. Hakuna linaloshindikana. Lakini kitu cha pekee ambacho katika interview zangu zote nazifanya sijawahi kukisikia wengi waliofanikiwa wakizungumzia ni kushirikisha Mwenyezi Mungu katika njia ya mafanikio. Kiukweli nimeona wengi sana wenye mafanikio ya kufika mbali, wengi wao vijana wenye mafanikio ya kufika mbali ni wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukiachana na ile kiimani kwamba Mwenyezi Mungu anasaidia, lakini ukikaa katika misingi ya Mungu kuna njia fulani ambazo unaweza ukajitengenezea au kuna way au kuna namna nidhamu fulani ambazo unaweza ukazizalisha ambazo zitakuongoza wewe kufikia kwenye mafanikio. Mafanikio yanahitaji nidhamu ya hali ya juu, na kama uko nje ya Mungu nadhani sidhani huwezi kuyafikia huko. Tumepata vitu vingi sana na madini mengi sana. Labda kwenye pati yetu ya mwisho kabisa, sisi kama EM Online TV ni moja tu ya harakati ya vijana ambao tumejikusanya na kuangalia kutumia fursa hii ya ukosefu wa ajira, kuangalia namna gani tunaweza tukaitumia fursa hii kwa kujitengenezea ajira. Na kazi kubwa tunayoifanya ni kuhabarisha umma na kuonesha harakati mbalimbali zinazofanywa na vijana ili tuweze kujifunza na kuweza. Lakini kuna kipande chetu cha mwisho ambacho tunasema kwa lugha ya vijana zaidi, dondosha wino harakati zisonge. So kama utaweza baba kidogo uweze kutuchangia ili tuweze kufanya interview nyingine na tuweze kuendelea nazo. Sawa, karibu sana. Sawa, huku kipindi akiendelea na hilo, tumeweza kufurahi sana na kujifunza vitu vingi sana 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 sana. Nadhani kuna mambo mengi sana ambayo kijana, kama umeweza kuisikiliza hii interview mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukajifunza kitu. Vitu vingi sana vinazaliwa kulingana na matatizo yanayotuzunguka. Vitu vingi sana vinazaliwa na wabeba maono kama hapa hapa sehemu kubwa amezungumzia positive side za hiyo, lakini naamini kuna machungu mengi sana aliyoyapitia ambayo akiweza kuyasimulia hapa. So kuna changamoto nyingi unaweza ukakutana nazo ukazipitia, lakini mwisho wa siku hizo hizo changamoto zikaja kugeuka kuwa fursa na kuwa successful story. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV, na huu ni mwanzo wa vipindi vinavyohusiana na shirika la Padeco. Baada ya hapa tutaingia site kuangalia mradi mmoja baada ya mwingine, namna gani unaweza kufanya kazi na pia namna gani umeweza kuwanufaisha wananchi. Asante sana.